Mstari wa 13 na 14. Unamwona Musa pale anaongea na Mungu. Sasa wewe unaandika hapa, nisikilize vizuri sana. Nitazungumza vitu vitatu tu leo, vitatu tu na kwa sehemu ndogo, lakini itakusaidia. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 na 14. Unamwona Musa pale anaongea na Mungu. Kuna namna fulani anajibizana pale na Mungu. Musa anamwambia Mungu, umenituma niende kwa wana wa Israeli kawakomboe wana wa Israeli. Nami nimekubali. Lakini na umeniambia unanifahamu kwa jina langu, nimekubali. Lakini nataka kujua jambo moja. Naendaje kule kwa wale watu? Kipande unaweza kusoma. Yes, soma. Haraka haraka sasa kweli.
33:12.
33, 13 na 14.
Anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele.
Hebu anzia.
12 nasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe.
Sikiliza, anasema uso wangu. Uso wangu. Anasema ni nani? Mtu wa Mungu, soma Biblia yako hapo. Anasema ni nani? Anasema uso wangu ni nani? Anasemaje?
Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Ndiyo.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Ndiyo. Sikiliza Biblia yangu ya Kiingereza anasema, Moses said to the Lord, you have been telling me, lead these people, but you have not let me know who you will send me with. You have said, I know you by name, and you have found favor with me. If you are pleased with me, teach me your way, so I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. 14. The Lord replied, Mungu akasema, the Lord replied, my presence, my presence. Kwa nini imeandikaje? Uso wangu. Biblia inasema my presence. Presence hapa inamaanisha uwepo wa Mungu. Amen. My presence shall go with you. Mungu anamhakikishia Musa kwamba uwepo wangu utakwenda pamoja na wewe. Mungu amwambie Musa, natuma malaika waje uende nao. Mungu amwambie Musa, natuma malaika Gabriel au Michael uende naye. Mungu anamwambia mimi uwepo wangu utakwenda pamoja na wewe. Na Musa anamwambia Mungu, kama uwepo wako usipokwenda pamoja na mimi, hatutoki hapo. Kwa nini Musa anamwambia Mungu uwepo wako usipokwenda pamoja na sisi? Pamoja na kwamba Mungu ndiye amempa Musa kazi, na kazi ni ya Mungu, na mwenye jukumu la kuhakikisha watu wanakuwa salama ni nani? Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu wale ni watu wake. Lakini Musa pamoja na kwamba ametumwa na Mungu, lakini haendi kwa sababu tu ametumwa, anataka uhakika wa uwepo wa Mungu. Utajiuliza uwepo wa Mungu ni nini? Nimekuambia uwepo wa Mungu ni uhakika wa Mungu mwenyewe kwenye hiyo issue. Kwa hiyo kama unataka uwepo wa Mungu kwenye kazi, Mungu aseme hivi, niko na wewe kwenye hiyo. Kwa hata kama kuna vita itakainuka mbele yako, jambo la kuhakikisha ni kwamba maadamu Mungu yuko hapo, utakuwa salama. Amen. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni zaidi ya malaika. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Uwepo wa Mungu sio tu wakati wa mema, bali hata wakati wa mabaya. Uwepo wa Mungu unakuwa na wewe pale. Na Musa alikuwa na akili timamu kwamba inawezekana huyu Mungu anaweza kusema nenda, alafu baadaye akaniambia nenda na Joshua, yeye akabaki. Ndio maana akamwambia umeniambia niende, nimekubali. Mbona hujaniambia naenda na nani? Hivi unaweza akili? Mbona hujaniambia naenda na nani? Japo umeniambia unanijua, jina langu unalijua, sawa. Na hawa ni watu wako, sawa. Lakini je, mbona hujaniambia naenda na nani? Mungu akamwambia hivi, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Sasa nikiishia hapa, wewe utajiuliza, okay, mbona hatulikuwa tumuone Musa na Mungu? Mbona tunamuona Musa peke yake? Na kama Mungu alikuwa na Musa, mbona kwa kipindi Mungu alikuwa na Musa alikuwa anaacha wana wa Israeli, mbona anaenda mlimani kuomba? Maana yake Mungu alibaki mlimani. Kwa sababu ya kitu ambacho nakufundisha leo, utakielewa vizuri. Amen. Unaweza ukaona kwa Danieli uwepo wa Mungu pale unaonekana kwa njia ya nini? Simba kutokumla Danieli, si ndio? Kwa hiyo simba kutokumla Danieli, alimwona nani? Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye, si ndio? Kwa Meshaki, Shadraka na Abednego, moto kutokuwadhuru, uwepo wa Mungu ulikuwepo. Wakamwona mtu wangapi? Wanne. Maana yake waliona pia na Mungu. Na cha ajabu wao hawajaona, watu wa nje ndio wanaonaga. Mchawi akikuroga, Akisema wewe urogeki, kwani unajiona? Wakati anakoroga ulikuwa unaona? Amesha test mavitu yake, anaona imeshindikana. Alafu anasema wewe ni mchawi zaidi yangu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umekufunika. Sasa nataka nikupatie kitu kadogo, nikuachie nako hapo kwa sababu ya muda. Katakusaidia. Andika sasa kwa Kiswahili ndio unapata shida. Dimensions ni nini watu wa Mungu? Dimensions. Dimensions. Ngoja tutafute. Okay. Andika ufunuo. Aina tatu za ufunuo wa Mungu. Labda uandike hivi. Dimensions ni kitu kingine, ufunuo kitu kingine, lakini nadhani kidogo inaweza kuwa maana. Aina tatu za Mungu kujifunua au aina tatu za ufunuo wa Mungu. Kwa Kiingereza ningesema kwa vingine, lakini maana yangu Kiingereza nasema three dimensions of God, presence of God. Three dimensions of God's presence. Dimensions maana yake Mungu ana aina za kujifunua kadha wa kadha. Hii itakusaidia kujua kwamba unatembeaga na aina ipi ya uwepo wa Mungu. Unanielewa vizuri? Aina tatu za Mungu anapojifunua. Kuna ya kwanza inaitwa omnipresent. Kwa Kiswahili Mungu yuko kila mahali ndani ya wakati mmoja. Aina ya kwanza ni omnipresent. Maana Mungu yuko kila mahali kwa wakati huo mmoja. Wakati Mungu yuko hapa Morogoro tunamwabudu, muda huu yuko Ulaya anaabudiwa. Muda huu yuko Kasanga anaabudiwa. Muda huu yuko Kilosa anaabudiwa. Maana Mungu ni omnipresent, yupo kila mahali na anaabudiwa. Hiyo ni aina ya kwanza. Kwa hiyo ukizungumza uwepo wa Mungu, wa kwanza ni kwamba yupo kila mahali ndani ya wakati huu mmoja. Kwa hiyo unaposema Mungu yuko hapa, haimaanishi Ulaya hayupo, pia kule yupo. Kwa nini? Yeye yuko kila mahali. Kwa Kiingereza tunasema omnipresent. He is present everywhere at the same time. Yupo kila mahali ndani ya muda huu mmoja. Hiyo ni aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Yuko kila mahali. Haleluya. Kwa hiyo wakati huo unamwabudu Mungu hapa unasema Mungu shuka hapa, unasema Mungu alishuka kutuhudumia. Sio kwamba eti alishuka hapa akakosekana Kilosa. Hapa kwako amejifunua kwa njia hiyo, lakini na Kilosa pia baadaye Mungu huyo huyo. Amen. Ni Mungu mmoja lakini ana uwezo wa kuonekana kila mahali ndani ya muda huu mmoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unatafsiriwa kwa njia mbili tatu. Mimi nitaeleza tatu. Lakini njia ya kwanza ni hiyo kwamba Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo hata mahali ambapo wewe unaona Mungu hayupo, pale ambapo unaona kuna namna fulani umeachwa na Mungu, kumbe Mungu hajakuacha. Mungu yupo, ila yupo kwenye kundi gani? La omnipresent. Maana yake yupo kila mahali kwa wakati huu mmoja, ila wewe haumuoni, ila yupo. Hiyo ni aina ya kwanza. Amen. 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 Aina ya pili. Aina ya pili, mahali pengine ambapo Mungu anakuwepo ni ndani ya wanadamu. Ndani ya wanadamu. Aina ya pili ambayo Mungu inaonyesha uwepo wa Mungu ni ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu. Amen. Amen. Tayari. Lakini aina ya tatu ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliofunuka au uliofunuliwa. Kwa maana unaona mtu anaombewa anadondoka, unaona kuna kitu pale. Ni aina ya tatu, ni uwepo wa Mungu unaoonekana kwa macho haya, macho kodo. Amen. Aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu ni Mungu aliko kila mahali kwa wakati mmoja. Aina ya pili ya uwepo wa Mungu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu ndani yetu, Mungu ndani ya mwanadamu. Amen. Mungu ndani ya nani? Je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Si ndio? Maanake Mungu yuko ndani yako. Si ndio? Si ndio? Lakini aina nyingine ya tatu ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliofunuka au uwepo wa Mungu wa wazi wa kuonekana kwa macho ya kawaida. Kwamba hata sasa hivi tukianza kuabudu Mungu, unaweza kukuta mtu amedondoka, mwingine analia, mwingine anashandarize, mwingine ananena kwa lugha. Maana unaona kabisa kwamba huyu mtu hayuko kwenye, huyu sio Dennis ninayemjua. Unaona kwa macho yako tu kwamba huyu sio ninayemjua huyu. Kwa hiyo ni uwepo wa Mungu uliofunuka. Kuna uwepo wa Mungu ambao kila mmoja anao, mwizi anao, kahaba anao, muongo anao, kila mtu anao.
Ni aina gani ya uwepo wa kwanza? Kwamba yuko kila mahali ndani ya wakati huu mmoja, si ndio? Aina ya pili, hii ndio ya ubaguzi ambayo nataka na wewe mtu wa Mungu ndio uiombe. Hii aina ya pili, Mungu kuweka makazi ndani ya mtu. Amen. Mungu kuweka makazi ndani ya kwako, kuamua kuishi kwako, na anaweka makazi sio tu ya muda, ya kudumu, kwamba yuko ndani yako. Najua mtu anawaza hivi, mbona mambo ni magumu hivi kweli? Mungu anaweza mbingu na nchi, mimi kajitu kadogo, atakaje humo ndani? Wakati Biblia inasema mbinguni ni mahali, ni sehemu ya kuwekea nini? Kiti chake cha enzi, duniani miguu yake, atakaje ndani yangu? Mtu wa Mungu, uwepo wa Mungu hautafsiri na picha. Usimpe Mungu ni picha kwamba eti Mungu ana miguu mirefu amekaa pale kama tolu. Mungu ni tolu, atakuwa anakaa mbinguni miguu yake iko duniani.
Amen.
Sasa watu wanasema hivi, Mungu atakuwa ni tolu eh? Mbinguni kiti chake, duniani miguu. Kwa Mungu akifanya tu hivi, amefunika dunia nzima. Mungu atakuwa mrefu. Wengine wataenda mbali zaidi. Fundi cherehani anayemshonea Mungu nguo ana kazi. Mtu wa Mungu. Prudensia, wewe si fundi cherehani. Sasa tutakuletea vipimo. Haleluya. Haleluya. Kwa aina ya kwanza uwepo Mungu ni hiyo. Ipi? Mungu yupo kila mahali ndani ya wakati huu. Aina ya pili, Mungu ndani ya mtu. Makazi ya Mungu ndani ya mtu. Tuende kitabu cha Ufunuo 3. Ufunuo 3 pale tuone. 30. Uone kitu. Haraka haraka tuende Ufunuo 3:30. Ufunuo 3:20. Pata somo.
Kuna 3:20.
Ndiyo. Tazama.
Anasema,
Ndiyo.
tazama nasimama mlangoni
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango.
Mtu akisikia sauti yangu. Na nyewe sina Biblia wote. Yaani kama Biblia anataka afungue anasoma. Alafu kwenye hili kanisa kwa Biblia lazima. Yaani sio yeye lazima. Lazima na Biblia kwa unasoma itakusaidia. Amen. Amen. Niongeze sauti ya Melody.
Anza tena.
Ndiyo.
Tazama nasimama mlangoni.
Kama ana Biblia sasa nyewe ambao na Biblia tunafuatisha. Tazama unasoma tunafuatisha Ambao na Biblia ndio nisikie sauti zenu. Twende. Anza wewe afu tunafuatisha
Nasoma. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu